90 mchezo kati ya timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU dhidi ya timu ya Jamhuri, ambapo kwa pamoja kwa timu zote mbili namba inawezekana zikawa zinaifaidisha timu ya JKU, lakini kwa pamoja hapana shaka vijana 21 wa timu zote mbili, timu ya Jamhuri ikiwa ni timu kutokea kisiwani Pemba, maeneo ya Chasasa wote kule, suluhu ya bao 1-1 kwa upande wa timu ya Jamhuri. Head coach Juma Abdullah Pweka na Mohamed Simba na kwenda kupiga kipenga kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na ambao ameanza mpira ni timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Mimi ni Ahmed Mohamed. Ingizo mpira lakini unawekwa mpira vizuri na Isa Khidari Malala Ali Othmani Manga, miongoni mwa mshambuliaji tegemezi kwa timu ya Jamhuri. Kalabaka Kikuya imewekwa ndani ile. Haya, nafasi nzuri, Gamba Edi Matiko, control zimekataa, amesharushwa mpira, amewekwa cross nzuri na Ali Khatib. Haya, mkimbilia mpira Kalabaka, kasi yake imekuwa nzuri na ametenda madhambi Ibrahim Ali Rajab. Moja kwa moja mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano. Lahuzi Muhindi Ubwaka, Lahuzi Muhindi Ubwaka anakwenda kusema na wasikiliza, lakini siwasikii. Alipiga mpira wa adhabu ambao umenyoka kweli kweli, rula ile 1-0, anaotanguliza timu ya JKU kwa mpira wa adhabu mtamu kweli kweli. Dakika za mapema kabisa ndio kwanza jua linachomoza. 1-0, JKU 1, Jamhuri 0. Mlinda mlango alijaribu kutumia Gamba Idi Matiko, mzee wa tela huyo, ameutanguliza mpira kama hataki vile, ingizwa cross na nafasi nzuri ile pale, kwenda mpira nje. Sulemane ndani ya 18 na mpira, Ali Khatib amekataa mpira. Hassan Sasi ikiwa tena Nasir, nafasi nzuri. Haya, Nasir Ali Othman Manga, Hussein Ali Othman Manga aliyekewa pasi, Abdullah anajikunjua, lakini mpira umekwenda nje. Ingizwa cross ile. Haya, bado mpira upo. Lahuzi Muhindi Ubwaka babatiza mpira kona nyingine. Ana uwezo mzuri pia kuchezesha kiungo mchezeshaji wa timu ya JKU. Kwa pasi nzuri kabisa kwake Kalabaka Kikuya. Idi amefungua Kalabaka Kikuya, Gamba Idi Matiko, lakini mpira ule pale ambao ameupiga mkono moja kwa moja kwenye mikono ya mlinda mlango na hauna madhara yoyote. Khidari Molala, mchezaji ambaye ameanza kucheza ligi kuu tokea mwaka wa 2009. Haya, imetolewa sadaka ile. Nasir ameweka pasi nzuri ile pale, Abdul. Haya, amejitangulizia Abdul, nafasi hiyo, Abdul Suleiman Mohamed aliwekewa pasi ndoige. Ukisikia pasi ndoige, mfano wake ndio huu, pasi inakuja ulipo. Nasor Matar ambayo ulivunja ukuta ule wa walinzi. Abdul hakufanya makosa, akajitangulizia mpira tu, kazi haikuwa ngumu. 2-0, JKU wanatangulia bao la pili, lakini Jamhuri hawajapata kitu, na mambo akiwa hivi hivi, inawezekana Jamhuri ndani kule.
JKU wanaandika goli la pili likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 36 Abdul Suleiman Mohamed.
Suleiman, mpira umekwenda nje na ni kona, licha kuyafukia Suleiman akina kuyafukua ale. JKU Wanakwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo wakiwa na uongozi wa mabao mawili.
Zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League.
Basi tukaziangalia dakika 45 za pili, lakini kabla ya hapo upepo mtupu, shamba limegharibika. Basi dakika 45 za pili tuende tukaziangalia hapa kitu gani ambacho wamekiandaa timu zote hizi mbili. Ametamaliza juu kule Gamba Idi Matiko, imefunguliwa tena tena, Kalabaka Kikuya, Kalabaka aka Kalabaka Kikuya alifungua tela, mwendo ukawa mkubwa, naenda kutembea mwendo wa kibatabata ule. Ukisikia kibatabata ndio hii bao la tatu. Angalia mpira alivyopiga ule, alifanya kama kukata hivi. Bao la tatu, JKU 3 Jamhuri 0. Mambo yanazidi kuwa mazito kwa mchezo wao huu wa mwisho wa mzunguko huu. Akaenda kupiga mwendo wa kibatabata, mpira kwake Hussein, ingizwa cross, nafasi ameshindwa kuitumia, mpira umekwenda nje. Salim Sharif nafasi yake inachukuliwa na Abdurrahman Kalabaka Kikuya, ingizwa cross, kataliwa.
Mabadiliko yanafanyika kwa
Na alipotendeka mwamuzi akasema mufaidika Jamhuri. Ingizwa mpira mmoja ule, piga kichwa Ale Othmani Manga, kwenda mpira nje, na kwa sasa yeye ndo ambaye amekatwa bega. Kwa upande wa pili, ingizwa cross, mlinda mlango kimo chake kimempa faida na Kalabaka Kikuya, ingizwa cross ile, lakini ingizwa cross, pigwa kichwa ile pale, pangua mlinda mlango, zinagongwa nafasi hiyo. Hassan Sasi meingiza moja hiyo, nafasi nzuri, Kalabaka ametoa mpira nje. Kalabaka Kikuya, ilikuwa nafasi hapa na hapa hii. Abdul imewekwa hiyo pasi tamu, ingizwa cross, ingizwa mchuzi huo, mchuzi wa nazi, nyaka mlinda mlango.
Swaki anakwenda nje pia mchezaji aliyevaa jezi namba 20 Hussein Abubakar Ahmed.
Modric anakwenda nje na Hussein, lakini hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kuja kuangalia kabumbu. Namuona Msumari, ingizwa cross, nafasi, goal kick. Hassan Sasi anakwenda nje, nafasi yake ambaye anakwenda kuichukua ni Ahmed Khamis.
Mabadiliko yanafanyika.
Jamhuri 0. Ibrahim ingizwa mchuzi huo. Ali Othman Manga, tafsiri ya mwamuzi wakati Mohamed Simba ameisusa ile. Kalabaka Kikuya, mkungu bobo huo. Modric ni mpira wake wa kwanza, first touch, ametoa pasi nzuri. Lauzi Muhindi Ubwaka na tishia tishia, amerudi nyuma kabisa. Isa bado wapo katika mstari wa kati ule, imewekwa nzuri. Mkwende Nadir, mpira umetoka kwenye timing zake na ni goal kick mbele huku, akiwa tena Nasir umetakiwa mpira ule. Yahya amegonga kichwa, lakini yenye uturi wa udi amekwenda kumtendea madhambi Ali Khamis. Nasir imepigwa refu ile, lakini Abu, angalia mali hiyo, pasi za kumkata mtu mbavu. Nasor Matari, Abu mangizwa cross, lakini imebabatizwa, imeingizwa ndani ile. Nafasi yake inachukuliwa na Yusuf.
Nasor Matari Tumbo na anakwenda nje, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa
Mabadiliko yanafanyika kwa timu zote mbili, tukianza na upande.
na Amur Suleiman. Mpira kurushwa. Mohamed Simba Khamis amezitamatisha dakika 90 za mchezo, huku timu ya JKU wakimaliza mzunguko wa kwanza kwa ushindi mtamu kabisa, mabao 3 kibindoni. Basi.